TZ, nikiwa na H Lema 15. Bana H Lema, mambo vipi?
Bwana poa kabisa, nakuaje baba?
Bana shwari, karibu tena on air hapa BongoMedia1. How do you feel?
I'm feeling good, I'm glad I'm back. Niko vizuri kabisa.
Okay bana, naamini wale mashabiki ambao mnamfahamu H Lema 15, this is another time tunakutana tena on air kutokea hapa BongoMedia1. Bana, tuna vitu vingi sana ambavyo vita happen ndani ya mwaka huu wa 2021, na kitu kikubwa sana ambacho ni special kwa mashabiki wale ambao wanasupport sana mziki wa mtu mzima Alikiba is all about the coming of new album of mtu mzima Alikiba. What do you expected kwa mtu mzima Alikiba na ujio wa albamu yake mpya ndani ya mwaka huu 2021?
Kwanza to be honest, kwanza katika watu ambao wamefurahi kwa ujio wa albamu ya Alikiba, I'm one of them. Like maybe tena ni mmoja kati ya wengi ambao wamefurahia ujio. Na expect mengi, na expect mengi, na expect mengi mazuri kama mwendo wa Infidel na ngoma zake ambazo zimepita, kama ndio mtiririko ni huo, basi tutafika mbali. Nadhani itakuwa ni moja kati ya na ni kubwa sana. Yeah.
Okay, tunaamini kabisa Alikiba alituahidia kwamba kabla mwezi wa sita kufika atakuwa na album, na siku za hivi karibuni tumeona msanii Alikiba alienda kuweka kambi kule nchini Nigeria na akamiti na baadhi ya artist wakubwa sana kwenye muziki wa Afrobeats hapa barani Afrika. Kwa mfano alikutana na Star Rude Boy ambaye alikuwa anaunda kundi la P Square, lakini pia akamiti na moja artist mkali sana kutokea kule nchini Nigeria maarufu kama Official Place, lakini pia alikutana na moja ya msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya mtu mzima Davido kutokea kule nchini Nigeria. Msanii huyo anafahamika kwa jina la Mayorkun.
Yeah.
Lakini pia tunaona siku za hivi karibuni ana project ambayo itatoka mnamo tarehe 25 mwezi wa pili 2021 akiwa ameshirikishwa na msanii kutokea huko huko nchini Nigeria maarufu kama Singa. Sasa ni kitu gani ambacho wewe kwanza unakiona kwa mtu mzima Alikiba ndani ya mwaka huu 2021?
Niseme tu niwe mkweli. Unajua juzi kati hapa nilikuwa naangalia one of his videos, nadhani ilikuwa ni Instagram au ni YouTube, I'm not sure. Alikuwa anaelekeza, ilikuwa ni behind the scene ya ngoma yake ya Infidel ambayo alikuwa na jinsi gani alivyokuwa anajitengeneza ile ngoma, kile Kifaransa alichoingiza, how was it, how hard it was. Niliona the way alivyokuwa akijitahidi na kuhakikisha kwamba everything inakuwa perfect na ile ngoma inatoka vizuri. Kwa kweli ni kitu ambacho nimeona, nimekiadmire, nikatamani pia wasanii wengi wa Bongo wawe kama Alikiba, kwa sababu ni mtu ambaye kama anataka jambo lifanyike basi analifanya. Doesn't matter, he doesn't care kwamba ni ngumu kiasi gani au lina ugumu kiasi gani, analifanya na huwa ya muda huo, nadhani juzi au whatever alivyokuwa anafanya, nikaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anachambua vitu na ana uhakika, yuko confident kitu ambacho anakitaka. Kama ninataka jambo hili liende hivi, basi linakwenda hivi. Mimi nasema hivi, album ya inayokuja nadhani amesema ni before June kama sikosei, mwaka huu ataachia album hiyo.
Okay.
Kama mwendo ni wa Infidel ambao tumeshaisikiliza, tumeona beats zake, tumeona melody, tumeona pia uwezo wake wa kuandika ambao bado uko vile vile. Na kama pia tunarudi nyuma hapo kuanzia Dodo tukaja kwenye So Hot na nini, kama mwendelezo ni ule, kwa sababu unapoangalia nyimbo za Alikiba, mimi I've been saying this kwa muda mrefu sana, nyimbo za Alikiba nyingi hazifanani. Yaani sio mtu ambaye unamtabiri kwamba okay, huyu jamaa ataenda hivi. Hapana, ni mtu ambaye kama ukisikia albamu yake nzima, basi kuna kila kitu kwa kila mmoja wetu. Sio unasema kwamba mimi albamu ya Alikiba baba yote afu nimeona labda hakuna ngoma hata moja nimeipenda. That's a lie. Yule jamaa yuko vizuri, yuko diverse, yani ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kama Infidel ni kama kionjo cha kinachokuja kwenye albamu yake, kama So Hot ni somehow somewhere ni kuna sample something kwamba ni kitu ambacho kipo ndani ya hiyo albamu inayofuata. Na hii ngoma ambayo nimeona juzi nimeisikiliza, nimesikia kama kionjo fulani cha huyu jamaa aitwa Singa ambaye ni Mnigeria. Kuna ngoma inaitwa nadhani ni Somebody inaitwa.
Yep.
Yeah, nimeona Everybody Needs Somebody wherever. Nimeona hata ile mtiririko mzima ulivyo. Kama kuna vitu ambavyo vinakuja vya aina hiyo ambayo tayari tumeshavipata, I say this is going to be one of the best, if not the best album of 2021. Yeah.
Okay. Kwa hiyo unaamini kabisa albamu hiyo itafanya makubwa sana, au matarajio yako makubwa kwenye hii album unahisi itaweka rekodi gani na gani kwa wewe binafsi unavyofikiria?
Okay, kwa msanii yoyote ambaye anafanya mziki, Miziki ya nje na miziki ya ndani, siku zote wasanii wengi waga wana tabia ya kufanya kolabo na wasanii wengi sana wakubwa na nini, ili kuweza kutengeneza ile fan base, kwamba unapotoa ngoma zako, unapotoa albamu yako iweze kufanya vizuri, kwamba inachanganya mashabiki wako wa nyumbani na wa nje. Kwa uwezo mkubwa unao Alikiba mpaka sasa, kwa sababu kolabo zake za nje nyingi tunazihesabu, sio za kupotea kichwani.
Okay. Yeah.
Ingawa pia nampenda kwa sababu kolabo zake hafanyi tu na mtu kwa sababu yeye ni mkubwa wa jina, anafanya na mtu ambaye anajua kwamba huyu ana uwezo na mimi ninapofanya naye kolabo I'm gaining something from that person, na yeye anapata kitu kutoka kwangu. That's how collaboration is supposed to be, kwamba unatakiwa ufanye collab ambayo unajua kwamba mimi nikienda kwa fulani napata kitu na yeye pia anampa kitu. Ndio maana Alikiba nampenda sana kwenye uchaguzi wake wa kufanya collab na watu. Jamaa Singa anaweza kawa ni msanii mdogo kwa kumwangalia labda followers, lakini sio mdogo kwa uwezo.
Yeah.
Umenipata vizuri eh?
Yeah.
Tusipime ukubwa wa wasanii kwa sababu ya followers au subscribers wa YouTube.
Mm.
Tupime ukubwa wa wasanii kwa kazi ambazo wanazifanya na mapenzi ambayo wanayapata kwa watu. Kwa hiyo nadhani kwa fan base ya Alikiba aliyokuwa nayo kwa sasa hivi tangu ameanza muziki mpaka leo, na ambao wanazidi kuongezeka, na ambao nina imani katika wasanii wa Bongo au tuseme dunia nzima, wasanii wa design ya Alikiba ni wasanii ambao wanakuwa na mashabiki wao.
Yeah. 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 Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Mziki ambao unautengeneza ukiwa ni mziki wa heshima, mziki mzuri, ukiwa na miaka 18, 17 unaanza kusikiliza au unaanza kuimba hiyo msanii ukiwa na miaka 17 una mashabiki wako ambao ni teenagers. Lakini kama unaimba mziki ambao ni mzuri na unapendwa na ni wa heshima, wale mashabiki wakikua na wewe mpaka miaka 30, na wewe ukiwa na miaka 30 kama msanii, bado mtaendelea kusikiliza mziki ule na mtaendelea kuupenda, kwa sababu mtu haukimbii mziki. Umenipata? Kwa sababu umesimama na bado unaweza kusikiliza sehemu yoyote, kwa hiyo ana uwezo wa kuendelea kuufuatilia. So kwa fan base aliyokuwa nayo, kwa uwezo aliokuwa nao, kwa what's have been out kwa muda huu hapa hizi ngoma mbili, I say very good promising kwa albamu inayofuata, na atafanya mauzo makubwa sana imani.
Yeah.
Na pia ambacho nasemea ni kwamba Boomplay kule tuangalie tuka break internet.
Yeah. Yeah. Sasa Hichilema, tumeona mwaka huu 2021 msanii Alikiba ameamua kubadilika, na ikiwa kiu kubwa mashabiki zake wengi kwa miaka mingi walikuwa ni kumtaka Alikiba afanye international collaboration ili mziki wake uweze kufika mbali. Sasa tumeona siku za hivi karibuni alikuwa Nigeria akaeka kambi na alikutana na baadhi ya mastaa kama Rude Boy, msanii Official Place, Singer, msanii Mayokani na mastaa wengine ambao huenda Alikiba hakutaka kushare nasi ili tuweze kufahamu kile ambacho alikuwa anafanya yeye kule nchini Nigeria. Je, hizi collab ambazo tumeona Alikiba anakutana na Nigeria wengi kwa hivi sasa zitakuwa na impact gani katika ujio wa albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka, huenda akawa amewashirikisha baadhi ya mastaa kutokea huko nchini Nigeria?
Unajua kama nilivyosema mara ya kwanza, fan base inakuwa ukiwa unafanya peke yako, pia ukiwa unatengeneza collaborations. Nadhani hata yeye pia anajua umuhimu wa hiki ambacho anakifanya, na nimerudia tena kwamba siku zote kolabo zinaweza zisikubebe kama vile ambavyo unatarajia wewe, kwa sababu labda uliko kwenda yule mtu labda hana pia uwezo wa kukupa wewe kitu, na wewe labda ukuwa na uwezo wa kumpa yule mtu kitu. Ndio maana Alikiba amekuwa yuko very selective kutengeneza hizi collaborations. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi, kwa sababu kaamua kufanya hivyo, na nimeona kuna ngoma kama tatu au mbili ameshirikishwa, umenipata eh? Na hii pia inakuja Jumatano hapa kesho kutwa Alhamisi na tarehe 25.
Yeah. Yeah.
Nadhani itakuwa ni good testament ya tunakokwenda, kwamba matokeo tutayaona albamu itakapokuja. Je, kuna ukubwa ambao umetokea umeongezeka kwa Alikiba fanbase yake na hizo streaming kwenye hizo platforms, au bado tuko pale pale?
Yep.
Nadhani kikubwa ni testi kubwa ambayo tutaiona baada ya hizi collaborations za nje ni albamu yake inayokuja. Tutaangalia Boomplay, tutaangalia Spotify, tutaangalia wapi, tutajua kwamba kweli je, imefanya jambo hizi collaborations zimeleta impact au bado ziko pale pale.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho wewe binafsi kwanza unawaambia wale mashabiki sasa ambao ni kindakindaki ambao wao tunaamini wamemsupport Alikiba since way back? Ni kitu gani ambacho kama Hichilema 15 una nini cha kuambia?
Au ni kama mimi sasa.
Okay.
Kwa sababu ni since way back kama unavyosema, tumekuwa na Alikiba, tunamsupport, tunapenda kazi zake, na He never disappoint, hajawahi kabisa, hajawahi kudisappoint na yuko vizuri na mashairi bado yako vizuri na every day ni vitu vipya, na napenda kwa sababu ni mtu ambaye hakurupuki.
Yeah. Okay. Okay.
Mimi Alikiba nampenda kwa sababu hakurupuki. Alikiba nampenda kwa sababu ya mashairi, Alikiba nampenda kwa sababu ya melody, Alikiba nampenda kwa sababu ya uchaguzi wake wa kazi. Nimeona pia hata juzi kaposti kwamba YouTube channel yake imerudi tena Alikiba, watu wana subscribe sasa hivi, wanaangalia na video zake za zamani. Kwa hiyo nimependa, ni kitu kimoja kizuri sana kwa sasa hivi. Nadhani kwa kweli kwa mashabiki sipendi kuongea sana kila siku kwamba tutarajie kitu, tutarajie, kwa sababu anayetengeneza hizi kazi ni Alikiba na watu wake na timu yake.
Okay.
Lakini kikubwa cha mashabiki kukifanya ni kwamba tu waendelee kumwamini huyu mtu, kwa sababu kama mziki unatengeneza na unafanya vizuri na watu wanaupenda, ni kitu cha kujivunia wewe kama msanii, na pia washabiki pia wajivunie, kwa sababu ni kitu ambacho wanampenda huyu mtu na wanataka aendelee kufanya kazi. Kwa hiyo kama aendelee kufanya kazi na zinapendwa na ni nzuri, basi ni jambo la kufurahia tu. Yeah.
Okay. Bana, kwa wewe shabiki ambaye ulikuwa unatusikiliza wena kutoka hapa BongoMedia1, kama nilivyokusanua before, niko na Hichilema 15. Cha muhimu tu usiache kudondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, kutuambia we binafsi unatarajia matarajio gani kutoka kwenye album mpya mtu mzima Alikiba. Hichilema 15 kwenye social network unapatikana kwa jina gani?
E bwana, andika hivyo hivyo pale Instagram, andika Hlema15, nenda YouTube andika Hlema15, ingawa bado hakuna content na zinakuja.